Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabii Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah kwa wakati wetu mfupi tutagusia kitu kimoja ambacho ni kizito katika mezani na chepesi sana katika vitendo, nacho ni kumdhukuru Allah tabaraka wa taala na kumtaja kwa wingi. Swala hili Allah tabaraka wa taala katuhimiza katika kitabu chake kitukufu alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila walladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Enyi mloamini, mtajeni Allah tabaraka wa taala kwa wingi. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye anayekurehemuni na malaika wake, na anakuhurumieni sana, anawahurumia sana waumini. Maamkizi yao siku ambayo watakutana naye Mola wao waumini, basi itakuwa ni salamu. Vile vile Allah tabaraka wa taala kawataja wale ambao, kawasifu wale ambao wanamtaja kwamba hawachoki, wanamtaja hali ya kusimama, hali ya kulala, hali ya kukaa. Akasema subhana, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wale ambao wanamtaja Allah tabaraka wa taala kwa kusimama na kwa kukaa na kwa kulala, na vile vile wanafikiria katika uumbaji wa mbingu na ardhi, halafu akainua mikono akasema hii haikuja kimchezo mchezo. Hawa Allah tabaraka wa taala kawataja mwisho katika aya hizi za mfululizo katika surati Al-Imran kwamba Allah anawapokelea dua yao na hapotezi malipo ya mwenye kutenda, ya mwenye kujitahidi, na malipo yao itakuwa ni thawabu, wallahu indahu husnu athawab. Kwa hiyo namna gani tutamtaja Allah tabaraka wa taala? Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia katika hadithi iliyokuwa ni sahihi ambayo imekuja katika kitabu cha Musnad Imam Rabi bin Habib, ambayo inasema ma min ahadin yusalli alayya fi al-yawmi atamarra illa kutiba lahu min adh-dhakirin. Na huyu ikiwa ni kama ni mfano, hakuna yeyote ambaye atanisalia mimi katika siku mara 100 isipokuwa Allah tabaraka wa taala atamwandika kwamba yeye ni katika wanaomtaja yeye. Kwa hiyo kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi ni katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Na vile vile katika namna za kumtaja Allah tabaraka wa taala basi ni zile zilizokuja katika riwaya mbalimbali, kusema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, wallahu akbar mara 33. Maneno haya kwa kutumia ulimi tu, basi ikifikia idadi ya 33 33 33 ikawa 99. Halafu mtu akakamilisha kwa kusema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ikawa ni ya 100. Basi huyo mtu huyo malipo yake huttat khatayahu walau kanat mithla zabadil bahar, atafutiwa dhambi zake hata kama ukubwa wake mfano wa mapovu yale ya bahari ambayo huwezi kuhesabu. Na hapa cha kuzingatia ni kwamba ni makosa yale madogo madogo ambayo mtu anaweza akateleza teleza bahati mbaya, lakini kwa makosa makubwa ambayo yamekuja kwamba mtu atubu, basi hayo hayapati msamaha isipokuwa kwa kuleta toba.
Kama ilivyokuja illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa mtu atubu tena atende amali zilizokuwa mzuri kwa sharti hizo, na afanye baadaye matendo mema hayo na aongoke, sio apotoke. Vile vile ndugu Islam, kuna Sayyid al-Adhkar, bwana wa hizi dhikr, kumtaja Allah, ambayo wanasema wenye elimu kwamba hiyo ndiyo bwana wa kumtaja Allah ni hii istighfar, al-istighfar. Na al-istighfar basi ni kusema tu kwa ulimi tu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Imekuja katika riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam istighfari yake ilikuwa akisema rabbi ighfirli wa tub alayya, au astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kwa hiyo ni kusema astaghfirullah, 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 kitu chepesi kabisa. Na hapa naomba nitoe tanbihi hususan kwa ndugu zetu wanawake ambao saa nyingine wanaweza wakapata hali ambazo zilizokuwa si za kawaida, ikawa mtu akaacha kumtaja Allah na kumkumbuka wakati ni kitu cha ulimi tu. Naam, wao wamekatazwa baadhi ya mambo, mtu atakuwa hasali, atakuwa hafungi, atakuwa hasomi, hata Qur'ani imekatazwa kwa wanawake katika baadhi ya hali. Lakini hii kumtaja Allah haina miko hiyo, ni kwamba mtu ataweza kumtaja. Na halafu wepesi wake ni kwamba mtu katika hali yoyote, hali ya kazi, hali ya kwenda, hali ya kulala kama tulivyoona, hali ya kukaa, katika hali zote. Sasa saa nyingine mtu anaweza akapitwa na fadhila kama hizi ambazo tumeona malipo yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala hili la istighfar, basi aliwapa tanbihi wanawake wakati anawahutubia kwa kuwaambia, ya ma'ashara nisa tasaddaqna wa akthirna al-istighfar fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, enyi wanawake toeni sadaka na kithirisheni kustaghfiru, hakika nimekuoneni kwamba ni wengi katika watu wa motoni, katika watu wa moto wengi itakuwa ni nyinyi. Akatokezea mwanamke mmoja alikuwa katika hali ya faza, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama lana aktharu ahlun nar, kwa nini sikawa sisi ni watu wengi wa motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwamba fa inna kunna tukthirna al-la'n wa takfurna al-ashir, mnakithirisha kutukana na mnakataa au mnakanusha wakati mwingine zile neema za waume. Kwa hivyo ni kama tanbihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazindua kwamba wajitahidi sana katika kumstaghfiru Allah tabaraka wa taala. Saa nyingine mwanamke jambo dogo tu likamfadhaisha, akatoa maneno tu, watoto pengine wamemkera kidogo, basi yeye kawa ni wa kukereka kiasi ambacho ya kutoa toa maneno, kutukana tukana, na wengine wakakaa pembeni kusengenya. Kwa hiyo tujitahidini katika kumstaghfiru Allah tabaraka wa taala kila mara. Fadhila zake ni kubwa na malipo yake ni makubwa. Tumuombe Allah tabaraka wa taala, hususan katika kipindi hichi kitukufu ambacho kina malipo maradufu, tusikose fadhila ndogo ndogo kama hizi, mtu akaona labda ni vitu vidogo akaviacha. Tumuombe Allah tabaraka wa taala tawfik katika dunia wal akhirah, atuelimishe tulikuwa hatuyajui, na atupe elimu zaidi na atupe tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا.